Mama, heshima yako,
Asante sana,
hongera kwa mazoezi.
asante sana, nashukuru Mungu. Kwa jina naitwa Sheha Muhammad, ni mwana Yanga kindaki ndaki, ni mwana ya, mimi naitwa Sheha Muhammad, ni mratibu wa kanda ya Temeke, ni mwanamke mpambanaji, naipenda timu yangu ya Yanga.
Ehe, kamera yangu ile pale mamangu, kwa jina? Naam, ndio, ndio, ndio,
Nimeamka alfajiri nyumbani kwangu, nimetoka Kigamboni mpaka Jangwani kuja kuipa hamasa timu yangu. Inategemea kucheza siku ya Jumatano na Bamako. Inshallah kwa uwezo wa Allah na jasho tulilolitoa hapa, Bamako lazima afe.
Lazima Bamako,
Afe. Wanawake kwa pamoja tunaweza, na tuko pamoja wanawake na wanaume tunashirikiana, na Bamako lazima afe. Iwe jua iwe mvua, siku ya full, full, full shangwe.
lazima kwa Mkapa full shangwe la mama.
Lazima kwa Mkapa atoki mtu full shangwe. Tuko vizuri.
Sasa mama, unafanyaga mazoezi kabla ya leo au leo ndo umeanza mara yako ya kwanza ya pili?
Mimi nafanya sana mazoezi nyumbani kwangu, hata kule Kigamboni kuna sehemu iko gym, nafanya mazoezi. Kwa hiyo leo nimekuwa kitu cha kawaida tu kwangu kwa sababu niko vizuri. Si unaona jasho halitoki?
Kabisa, mimi nilikuwa nasema labda mama atachoka njiani, labda mama atachoka njiani, lakini nashangaa.
Yani hapa mchaka mchaka mwanzo mwisho.
Esther, msaidie mama. Lakini naomba nikushikia maji kwanza.
Inshallah.
Kwa hiyo mama, Jumatano ni siku ya wanawake duniani na wewe ni mwana mama, umejipangaje kwenda kujaza wanawake wa Yanga, mmejipangaje kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ili huyo Bamako sasa afe kama mnavyotaka?
Naam. Naam. Nashukuru sana kupata nafasi hii kuwasemea wanawake wenzangu tukiwa kama wanawake wa Yanga au mamama wa Yanga. Kwanza tunashukuru wote kwa pamoja, tuko pamoja na tuna umoja, tunapendana, tunashirikiana na tunaisapoti timu yetu ya Yanga kwa sababu tunaipenda Yanga na tunahakikisha kwa Mkapa full shangwe. Tutashirikiana wote kwa pamoja na tutachukua pointi 3. Na nakuahidi tunachukua pointi 3. Nawaomba wanawake wenzangu, chukueni waume zenu, chukueni wapenzi wenu, chukueni mashemegi zenu, mjitokeze wengi kwa Mkapa, full shangwe.
Wacha wewe, wacha wewe, wacha wewe. Bwana, huyu ni mwana mama miongoni mwa wanamama wengi wa wananchi ambao ni wapambanaji.
Wapambanaji.
Ametoka Kigamboni alfajiri kabisa, wakati msikiti unafunguliwa mlango, na yeye alikuwa anachukua swala, akamaliza kuchukua swala akaja zake hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, na ameshiriki kilomita zote alizokimbia kuanzia mwanzo na mwisho, na bado yuko fiti full nganganga.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.